Ya kwa jina naitwa Albert Makoye, mkuu wa itifaki wa kamati ya Miss Tanzania. Kwa kweli tangu tumeanza vitongoji, mikoa, kanda na hadi kufikia taifa, mashindano yalikuwa ni magumu sana. Yalikuwa magumu kwa maana kwamba kulikuwa na ushindani mkubwa sana, warembo wengi, takriban warembo 90% walikuwa ni wasomi. Kwa hiyo tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba mwaka huu tunaboresha zaidi mashindano.
Gari gani nitampeleka misi wetu.
Lakini angalia jinsi ambavyo ukumbi umetumika kushuhudia warembo hawa, na amepatikana mrembo huyu mrembo ambaye anatoka katika kanda ya Kinondoni, Bridget Alfred.
Makoe kaniruhusu nitampeleka.
Hakika mashindano yalikuwa ni mazuri na hakika kwamba mwaka huu tumejiandaa vizuri na tutamwandaa vizuri kutuwakilisha vizuri katika mashindano. Tunatoa pongezi nyingi sana kwa wadhamini wetu Reds pamoja na wadhamini Star TV pamoja na Giraffe Hotel pamoja na wadhamini ambao walikuwa wamejitokeza kufanya mambo mbalimbali. Lakini hakika shindano la mwaka huu lilikuwa zuri, warembo bomba wamekaa pamoja siku 30, wametembea pote Tanzania katika mbuga za wanyama, katika mji wa Monduli, katika mji wa Tanga na katika Amboni Kureni. Hakika mashindano yalikuwa ni mazuri sana na tunatakia kila la heri wa Tanzania katika kumwandaa Mtanzania huyu ambaye atatuwakilisha katika mashindano ya dunia ya mwaka 2013.